صلى الله على محمد صلى الله على النبي صلى الله على محمد وعلى
A'udhu billahi minash shaitani lla'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
النبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika kipindi kilichopita tuliweza kuangazia macho suala zima ambalo lilikuwa likihusiana na alama za mtu mwenye kubalehe. Katika kipindi hichi tunataka tuweze kuangalia baadhi ya nukta. Tabaan, kama mtakuwa mna kumbukumbu, tuliweza kusema kwamba mwanadamu katika matendo yake yote, yawe ni matendo ambayo ni ya ibadat au ni matendo ya muamalat, inatakikana awe katika zile hali tatu ambazo tuliziashiria katika bahthi yetu iliyopita. Sasa mwanadamu ambaye ni muqallid, vile vile tulisema kwamba muqallid yeye ni yule mtu ambaye amejilazimisha au ameilazimisha nafsi yake kufuata fatwa au maelekezo ya mujtahid maalumu. Kuna marji ambaye, kuna mujtahid ambaye tulisema kwamba wanafahamika kama ni marji'u taqlid. Sasa huyu mtu yeye mwenyewe anasema kwamba katika matendo yangu mimi, yawe ni matendo ya ibadat au yawe ni matendo ya muamalat, mimi nitakuwa nikimfuata mwanawazuoni fulani, mimi nitakuwa nikimfuata mujtahid fulani. Sasa huyu ndio atakuwa ni muqallid, na taklid itakuwa itahakikika vipi? Itahakikika tu moja, ima akiwa anaweza kuzipata zile kauli zake mubashara au la hawezi kuzipata zile kauli zake mubashara, lakini yule mwanawazuoni ana rasail katika istilaha ya kihauza tunasema tunaziita ni rasailun amalia, yani ni kwamba ana vitabu ambavyo ni rasaili hizi, ambavyo vitabu vile ndani yake amebainisha hukumu na sheria za Kiislamu, ameandika katika vile vitabu. Sasa na yule atafuata vile vitabu, atasoma, atakuwa anafanya matendo yake kwa mujibu wa maelekezo ambayo yule mwanawazuoni ameandika katika vitabu vile. Huyu atakuwa ni muqallid, na katika njia hii itakuwa imetahaqaq taqlid, ataweza kufanya matendo yake yote, matendo ya ibadat, matendo ya muamalat, kwa kufuata maelekezo na fatwa ambazo zimeandikwa katika kile kitabu kwa kupitia huyo mujtahid. Tabaan, kuna nukta kadhaa ambazo tunatakikana tuziashirie. Nukta ya kwanza ni baadhi ya istilah, baadhi ya matamko ambayo tutakuja tutayaona katika bahthi zetu mbeleni. Katika baadhi ya istilahati hizo, katika baadhi ya misemo hiyo, ni msemo ambao unafahamika kama atajazi. Katika ijtihad kuna kitu ambacho kinaitwa atajazi. Atajazi yani huyu mujtahid tuliokuwa tumemuelezea mwanzo, tukasema kwamba mwanadamu inatakikana ima awe mujtahid au awe ni muqallid au awe ni muhtat. Sasa hii ijtihad imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni al-ijtihadu tajazzi, yani mujtahid ambaye ni mutajazzi, alafu sehemu ya pili ni mujtahid ambaye anafahamika kama ni mujtahidun mutlaq. Al-mujtahidul mutajazzi ni nani? Mujtahid ambaye ni mutajazzi ni yule ambaye anao uwezo wa kufanya upekuzi katika masala za kifiqhi, Na vile vyanzo maalumu vya kisheria ambavyo tulivibainisha mwanzo, tukasema kwamba ili mtu afanye upekuzi kuna vyanzo maalumu ambavyo anatakikana afanye upekuzi katika vyanzo hivyo. Tukasema kwamba kuna alkitab, kuna as-sunna, kuna al-ijma', kuna al-aql. Hivi vyanzo maalumu, huyu mtu ambaye anao uwezo wa kufanya istinbat kutoka katika hivi vyanzo, lakini istinbati hile sio ya hukumu zote. Anao uwezo wa kufanya istinbat, lakini ni katika baadhi ya hukumu. Yeye ndiyo anarejea na kutoa hukumu na anafanya upekuzi na kupata hukumu, lakini hukumu zile yeye hana uwezo katika mambo yote. Yeye ana uwezo mathalan katika masala ya swala, ameenda amefanya istinbat, akafanya istinbat katika masala ya swala, au la katika masala ya nini? Masala ya somo. Mujtahidi huyu katika istilaha ya kifiqhi ndiyo anafahamika kama almujtahidul almutajazzi, na kinyume chake ni huyu mujtahid anayefahamika kama almujtahidul mutlaq. Alijtihadul itlaq ni ipi? Ni ile ijtihadi ambayo mujtahidi wake au huyu mwanawazuoni yeye kutokana na kutumia vile vyanzo vya kupekua hukumu anao uwezo wa kufanya istinbat ya hukumu katika masala yote, katika masaili zote. Si kwamba labda anafanya hukumu katika mlango huu, labda mlango wa swala, lakini mlango wa saumu hawezi. La, mujtahid ambaye ni mutlaq, yeye katika milango yote ya kifikihi anao uwezo wa kuifanyia istinbat na kutoa hukumu ya kisheria katika kutokana na zile masadir, kutokana na vile vyanzo ambavyo ndivyo ambavyo inatakikana mujtahid apate hukumu yake kutoka katika vyanzo hivyo. Ama je, huyu mujtahid ambaye ni mutajazi, inajuzu kwake yeye amqallid, afanye taklidi kwa mujtahidi ambaye si mutajazi? Yani yeye ni mutajazi. Je, inajuzu kwake yeye kumqallid mujtahidi ambaye ni mutlaq? Na kama inajuzu, je, ni katika mambo yote, hata yale ambayo yeye mwenyewe ana uwezo wa kuyafanyia ijtihadi, au la, ana muqallid katika yale asiyoweza kuyafanyia ijtihadi tu? Insha Allah, hili tutakuja tutaangalia katika bahthi zetu zinazofuata, kama tutaona kuna udharura wa kulibainisha hili katika bahthi zetu zinazofuata, insha Allah tutaweza kuliangalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.